Jina langu ni Sepo Seni, ni mchumi mwandamizi Wizara ya Fedha, Idara ya Usimamizi wa Madeni.
Sawa. Mara nyingi huwa tunasikia jumla ya deni la taifa kwamba labda ni trilioni 100 na ngapi, lakini hatuelewi hasa deni la taifa limekusanya nini na nini. Tunasikia kwamba kuna utofauti kati ya deni la serikali na deni la taifa. Maana yake hasa ni nini kwa mtu ambaye haelewi kati ya deni la taifa na deni la serikali?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kifupi, deni la serikali ni kiasi ambacho serikali imekopa ukijumlisha na taasisi zake. Kwa hiyo ndio inatengeneza deni la serikali. Sasa ukiongezea deni la binafsi, kwa maana kwamba taasisi binafsi, watu binafsi ambao wanaweza kukopa nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kile kiasi walichokopa ndo kikichanganywa na deni la serikali unapata deni la taifa. Na kikawaida mtu binafsi au taasisi inapokopa nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inalazimika kusajili mikopo hiyo kwenye Benki Kuu ya Tanzania. Kwa wao ndo wanatupa zile takwimu ambazo ndo ukijumlisha na deni la serikali unapata deni la taifa. Asante.
Kwa hiyo serikali inapokopa inakopa ndani na nje, si ndio?
Ni kweli serikali inakopa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia dhamana za serikali ambazo zinapatikana kupitia Benki Kuu ya Tanzania, na vilevile inakopa nje ya Jamhuri ya Muungano kwenye vyanzo tofauti tofauti ikiwepo vyanzo ambavyo ni nafuu na vingine vya kibiashara.